Wakati mwingine huwa vigumu kulea mtoto mmoja au hata wawili, lakini je, ushawahi jiuliza malezi ya watoto 19?
Na watoto 19. Yule wa kwanza ana miaka 32, wa mwisho ana miaka 2. Nilikuwa ninazaa baada ya mwaka mmoja nazaa, wengine wazaa mapacha.
Hiki ni kijiji cha Chasimba, kaunti ya Kilifi. Tulifika kujionea taswira halisi ya maisha ya mama huyo mwenye watoto 19. Anakiri mzigo wa maisha unakuwa mzito kila uchao.
Ni vile nang'ang'ana, nikipata nakula, nikikosa nalala. Baba kazi yake ni hizi za nani za kujenga kama nyumba zile za mawe, lakini takule kujenga si mtu akuite.
Nyumba yake ina paa ya makuti ya mnazi yaliyofunikwa na karatasi za plastiki, angaa kujikinga na mvua inaponyesha. Wao hulazimika kulala katika chumba kimoja.
Tunafinyana, ninalala chini na mkeka, ninaangalia ile makanja basi napiga makuti, nawekea watoto wangu wanalala.
Mama Mbodze mwenye umri wa miaka 57 sasa anasema kwamba maisha yake yalichukua mkondo mpya baada ya kuolewa akiwa na miaka 19. Baada ya kupata watoto 6, Mama Mbodze alikata shauri na kutaka usaidizi kutoka kwa madaktari juu ya upangaji uzazi, lakini juhudi zake hazikufua dafu.
Hatukuwa tumepanga kiwango cha kwamba tupate watoto wangapi. Wakati mwingine alienda Kilifi nako akaambiwa mpaka sijui atafute pesa ngapi, hiyo pesa nayo ikawa hakuna hapo nyumbani.
Wakasema nina pressure, hatuwezi kupatia hizi dawa maana zitakutatiza hizi dawa. Kama unataka tukupatie, lakini ukitatizika usije.
When it comes to affecting her health, it wouldn't have affected her health per se. Whenever a woman has multiparity, the main impact that might bring, it increases their maternal mortality.
Macho yake mawili sasa yanamtizama mwanawe Nixon mwenye umri wa miaka 3 aliye na maradhi ya macho.
Umetoka jicho, utapanga Krismasi, utamtengeneza yule mtoto.
Anasema hajutii, ila haya yote yasingetokea iwapo madaktari wangalimshughulikia mapema wakati alihitaji msaada wa upangaji uzazi.
Mimi nilikuwa napenda, lakini sikuweza.
Kwa mujibu wa msimamizi wa masuala ya upangaji uzazi, hali ya Mama Mbodze ingeweza kuepukika mapema kama angalipata mshauri bora.
It's always good to get a second opinion from a qualified health provider. One provider might not have the adequate capacity to provide the right information at a given time.
Hussein Munga, mwanawe wa nne katika familia hii ya watoto 19, anasema alikuwa na azma ya kuwa mwanajeshi lakini ndoto yake bado haijatimia.
Wengine kama vile wanaenda wakirudi wakaacha mara mavaa amefukuzwa.
Maybe kwa ghafla atuache. Si hii kazi yetu, hii kazi yote ni yetu ya kulea wadogo ya, na kama sitakuwa na kazi ama mwingine atakuwa na kazi, then itakuwa tu ni hii hali tu.
Hata hivyo, kwa Mama Mbodze upasuaji ulimfanya kusahau uchungu na kuhisi mzigo mkubwa umenyanyuliwa kwenye kifua chake.
Nikaenda hospitali ya Vipingoni, nikaenda tiliwa operesheni ya kisu, nikatolewa mayai mawili, kaambiwa basi wewe utapata mtoto tena.
Should not have led to that situation where the woman had to undergo total removal of the uterus. That was a lapse in the system.
Anawasihi wanawake wenzake kujipanga katika kupata watoto na kutilia maanani uzazi wa mpango.
Kama ni watoto watatu, wanne, watano, acha. Kufikia mimi hapa nilipo, niko mashakani.
Serikali pamoja na mashirika mbalimbali pia imejizatiti katika utoaji hamasisho kwa wananchi kuhusu njia bora za upangaji uzazi. Fatma Bugu, NTV, Kaunti ya Kilifi.